Cha kuwawezesha kumudu malipo ya shule ya upili. Wapo waliomiminika kwenye maduka ya vitabu na sare wakiandamana na watoto wao kuwanunulia kilichohitajika shuleni. Wengine waliandamana na watoto wao kwenye hospitali na vituo vya afya ili kufanyiwa uchunguzi wa kiafya kulingana na masharti ya shule walizokuwa wamejiunga nazo. Almradi kila familia yenye mtoto aliyekuwa amefanya tathmini ya mwisho wa shule ya msingi ilikuwa na cha kufanya. Wanafunzi wenyewe walipigiana simu. Wengine walipiga soga kupitia WhatsApp na kufahamisha hatua zao katika kujitayarisha kwa awamu nyingine katika elimu yao. Wengine walipigwa picha wakiwa na wazazi au walezi wao katika maeneo mbalimbali walikoenda kununua vitu au kupata huduma mbalimbali. Walitarajia kuwaonyesha wenzao picha hizo watakapokutana. Wengine hata walitaka kuzituma kwenye kumbi zao za WhatsApp lakini walichelewa.
Wakati haya yote yakitendeka, familia ya Herina ilikuwa imejiandaa kwa wengine. Herina hakuwa na cha kuwaambia wenzake licha ya juhudi zao za kutaka kujua alichokuwa anaazima kufanya. Wakati mwingine alitamani kuwaambia kwamba hata yeye alikuwa amejitayarisha. Aliwazia kujipiga picha mwenyewe akiwa kwenye mlango wa duka la sare na kuwatumia wenzake. Lakini Herina hakuwa na moyo wa ulaghai. Daima alifunza nafsi yake kusema ukweli.
Ndugu zake Herina walikuwa wametoka chuoni kuja kumpa mkono wa tahania dada yao na kumsindikiza hadi shuleni. Furaha yao ilitumbukia nyongo walipopata habari kwamba baba yao hakuwa amewasili nyumbani kumtayarisha dada yao. Familia nzima ilishangaa. Baba mtu hakuonekana wala kutuma salamu. Uliobakia moyoni ni ule ujumbe ambao baba alikuwa amempa shangazi. Kulingana na shangazi, baba alikuwa ametoa idhini ya Herina kwenda kufanya kazi mjini. Baba mwenyewe, kama alivyodai shangazi, hakuwa na nguvu.
Hatimaye, Jumatatu ya wiki ya Herina kujiunga na shule ya upili ya Kileleni iliwadia. Asubuhi ya siku hii Herina aliamka akiwa na moyo mzito kama nanga. Aliwaza kuhusu elimu yake. Aliwaza kuhusu baba yake. Alipowaza kuhusu baba yake, picha ya baba yake ilimganda mawazoni. Hakuamini kwamba baba yake angeiacha nafasi nzuri kama hii kumtoa. Baba yake aliipenda familia yake. Aliwapenda watoto wake wote. Herina aliona ajabu kwamba haya yote yangeyeyuka baada ya kufanikiwa kwake.
Leo ndiyo siku ya siku. Wenzangu sasa wameshika njia kwenda kwenye vituo vya mabasi. Wengine wameabiri magari ya wazazi au walezi wao. Wao wameenda kuizima kiu yao ya elimu. Huenda hata rafiki yangu mmoja akapitia hapa kuniaga. Pengine atatarajia kunipata nikiwa nimevaa sare ya shule. Sijui nitamwambia nini. Siwezi kumdanganya kuwa sisi tunajiunga na gredi ya saba wiki ijayo. Hakuna asiyejua shule ya upili ya Kileleni. Herina alijisemea huku akisimama na kuanza kutembea kuelekea kwenye kile kidirisha cha chumba chake.
Herina aliendelea kujisemea, hata kama shangazi hakutaka kumsaidia baba yangu, kwa nini hakumshauri anipeleke shule ya kutwa?
Huko serikali inagharamia karo. Wazee wangu wasingekosa pesa za sare na masurufu. Hapa pana kitendawili kikubwa sana ambacho kinahitaji kuteguliwa.
Kutoka kwenye kidirisha chake, Elina aliwaona majirani wake watatu wakivuta masanduku yenye migurudumu wakielekea kwenye baraste. Walikuwa wamevaa sare mpya nadhifu. Alitamani angekuwa akiandamana nao. Alijua kwamba japo shule yake huenda ilikuwa bora kuliko za wenzake hao, hali yao ya maisha ilikuwa bora mara mia kuliko yake. Alitamani kuwapigia vinja ili kuwaaga, lakini aliogopa. Hakutaka kuwaletea matatizo wazazi wake. Alitaka haya yote yawe siri hadi itakapofunguliwa fumbo la shangazi yake. Alitaka kumpa shangazi yake fursa ya kujirekebisha.
Magharibi ya Jumatatu hiyo ilifika bila kupata mgeni yeyote. Moyo wa Bi Makali ulianza kutulia. Sasa aliyokuwa amedhamiria yangetendeka. Mwanawe angejiunga na shule kama wenzake. Alikuwa tayari kutumia kidogo alichokuwa nacho kumpeleka mwanawe shuleni.
Kiakiba kidogo nilicho nacho kitatosha kumnunulia sare na kumtimizia mahitaji mengine madogo madogo. Baada ya kusajiliwa, mengine yatategemea tu polepole. Hawakusema wahenga kuwa riziki ya binadamu imo maishani mwake. Nani ajuaye? Pengine huyu babake huenda akatoka kwenye handaki ambamo amefungiwa na wakati. Akija hapa hapatakuwa na Dina wala rafiki yake Dina. Bi Makali alijisemea haya huku akiwaingiza kuku wake kwenye kizimba.
Usiku huo, kwa mara ya kwanza tangu kuja kwa Dina, nyoyo za Elina na mama yake zilikuwa na